Hauwezi ukala vizuri ukaja ukawa mbaya, hauwezi ukala vibaya ukaja ukawa mzuri. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo tulikuwa tujaanza pointi zetu, tulikuwa tunajaribu kukuonyesha kwamba jinsi maneno yanavyokuwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema maneno yana nguvu ya kuweza kuua. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Kumbuka sehemu letu tunasema nguvu ya maneno. Nikasema maneno yana nguvu ya kuweza kuua. Tukamwangalia Daudi na Goliati kwenye Samueli wa kwanza 17:43. Tukamwangalia yule Mfilisti na Daudi. Alimwambia, huu tusome kidogo hapo. Samueli wa kwanza 17:43. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Yaani watu sasa hivi nikwambie, hivi we Mama Esther, unakuja hapa na maombi yako ya kunirukia rukia, unafikiri ndio utanitoa? Sasa jamani, kamoyo kako kataanza kuja. Lakini Daudi akuogopa yale maneno ya Mfilisti. Anamwambia, hivi kweli wewe unaniona mimi ni mbwa umenijia na fimbo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee mbele. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwa kimemjaa Daudi ni kwamba Mungu anaweza, Mungu anatosha. Hii vita peke yangu siwezi. Najua yupo ambaye amewahi kushinda kifo, kaburi na mauti. Najua yupo mtu ambaye alishawahi kushinda kabla yangu. Najua yupo Mungu aliyewahi kupasua ile bahari ya Shamu, ambaye anafanyaga njia pasipo na njia. Yaani kwa yale maneno tu alikwisha kumuua yule Mfilisti. Goliathi alishakwisha kuuliwa kwa yale maneno. Kwa kile kitendo cha Daudi kuzungusha lile kombeo lake, akarusha lile jiwe, likaenda kumpata moja kwa moja. Ngoja nikwambie kitu. Unapotamka maneno, kuna serikali ya malaika. Wapo malaika ambao ni watendakazi. Unapotamka neno kwa kumaanisha, bila kutetereka na kuamini kabisa hiki ninachokitamka lazima kitakuwa, kinaenda kuwa. Malaika wanaingilia kazini. Nikasema ukisema naua kila roho ya hasara kwenye biashara yangu, malaika wanaingilia kazini, wanaenda kuua hizo roho za hasara. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanaweza kuua, yalimuua Goliati. Ile la kurusha jiwe lilikuwa baada ya kuuliwa kiroho, alishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukaangalia pointi ya pili, inasema maneno yanaweza kuponya. Kama maneno yanaweza kuua, maneno yanaweza kuponya. Haleluya. Tukaangalia Zaburi 107 mstari wa 19 20. Asema ulituma neno lake kuwatoa katika maangamizi na kuwaponya. Hilo ni neno la Mungu. Kiamini kwamba amesema kutakuwa na maradhi aliyowatia wa Misri juu yetu. Ukiona ka ugonjwa kamekuja kwako, sema neno la Mungu linasema hakutakuwa na maradhi aliyotia wa Misri juu yetu. Ukatamka kwa uaminifu, hilo neno linakuponya. Neno lina pumzi, lina nguvu. Ni wewe tu na imani yako. Yaani kile unachokitamka kina nguvu, mwana wa Mungu. Ni wewe na imani yako. Ndio maana saa ingine ukisema aya, Ibra njoo, Bwana Yesu asifiwe.
Atanyanyuka, atakuja. Akifika hapa anamwambia aya, rudi, atarudi. Ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Ukisema magonjwa toweka, yanatoweka. Roho za chuma ulete toweka, zinatoweka. Tatizo ni kwamba hivi sisi hatuamini ulimwengu wa roho, tunaamini kile tunachokiona katika damu na nyama. Nasema hivi sasa, nimesema piga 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 piga, sasa nilichopiga kiko wapi? Sikioni. Lakini vile unavyomwamrisha mtoto wako pale nyumbani akafanya, ndivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Shetani ni mwoga. Sema sisi tunaweza kusema Ibra njoo. Hivi Ibra utakuja kweli au hauji? Nasema mama siji na kazi, mama siji nacheza. Lakini nikimwambia Ibra njoo, atakuja kwa sababu nimetumia maneno ya mamlaka, lazima ajatii. Nikasema rudi kule, fanya hivi, atafanya hivi. Ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Simama kwa mamlaka, simama kabisa, ujue kwamba nipo kwenye nafasi yangu, hii ni nafasi yangu ambayo Mungu ameniweka. Alafu isitoshe mimi ni mwana wa Mungu, Mungu ananisikia mimi kwa sababu mimi ni mtoto wake, na amesema hakuna maradhi atatia juu yangu aliotia wa Misri. Nikiamuru toeka, na mbingu nazo zinaitikia. Bwana Yesu asifiwe.